Ewe rafiki, nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kusikiliza simulizi hii. Asante sana. Karibu. Ndiyo, natambua kuwa yawezekana nilikuacha na maswali mengi sana katika simulizi ile ya mwanzo, nikiwa na maana katika sehemu ya mwanzo nilikuacha na maswali mengi sana. Ila kweli sehemu hii ya pili itaenda kujibu maswali ulionayo. Karibu sehemu ya pili. Sehemu ya pili. Mzizi wa sababu zote za wanadamu kuteseka. Mzizi wa sababu zote za wanadamu kuteseka. Ni kweli kwamba tunaishi kwenye ulimwengu wa mawazo au fikra na sio ukweli. Katika pitapita yangu niliwahi kukutana na jarida moja kutoka katika taasisi ya fedha kubwa nchini. Jarida hilo liliandikwa hivi: mawazo au fikra sio ukweli, ila kupitia mawazo au fikra ukweli unatokea. Mwisho wa kunukuu. Ukweli ni kwamba kila binadamu anaishi kupitia mtazamo wake binafsi, na mtazamo ulionao wewe sio mtazamo alionao mtu mwingine kuhusu jambo lile lile. Mfano, unaweza kuenda kwenye kumbi yoyote ya starehe ukaagiza kinywaji chako pendwa, huku ukiendelea kutafakari changamoto unazozipitia katika maisha yako. Ila tambua kwamba sio mbali, pembeni yako kuna mtu au kuna kundi la watu ambao pia wanapata huduma kutoka katika ukumbi uliopo. Ninachokimaanisha, dunia au walimwengu watabaki kuwatofautisha watu kupitia mitazamo walionayo. Haijalishi mpo sehemu moja kwa wakati ule ule. Narudia kusema, kila binadamu anaishi kupitia mtazamo wake binafsi. Yawezekana hujanielewa. Naomba nitoe mfano mwingine unaodhihirisha kuwa tunaishi maisha ya mawazo au fikra na sio ukweli. Mfano, ukiamua kuwauliza watu 100 swali hili, fedha ina maana gani kwao? Je, unafikiri majibu mangapi tofauti utayapata? Yawezekana yakakaribia 100. Lakini si kweli kwamba fedha ni kitu kile kile, ila ina maana tofauti kwa wanadamu. Fedha inaweza ikawa muda. Fedha inaweza ikawa uhuru. Fedha inaweza ikawa nafasi. Fedha inaweza ikawa ulinzi. Fedha inaweza ikawa amani ya akili. Pia fedha inaweza ikawa uovu. Pia fedha inaweza ikawa uchoyo. Kwa sasa siwezi sema kipi ni sahihi au kipi sio sahihi. Endelea kufuatilia simulizi hii. Hivyo basi rafiki, majibu unaweza kupata kukaribia 100 ukiuliza swali lile. Na hii yote ni kwa sababu binadamu tunaishi katika mawazo na mitazamo tofauti tofauti. Kitu cha msingi cha sisi kuweza kutambua ni kwamba tunapofikiria ndipo tunapoibua hisia juu ya jambo tunalolifikiria. Je, kufikiri kunaweza kukawa ni nini? Kwangu mimi, kufikiri ni sawa na chujio. Kwani kufikiri, wanadamu tunaona yaliyopita na yajayo, ila kwa sababu tunaishi kwenye mtazamo wa ukweli, ila sio ukweli. Natambua itakuwa bado hujanielewa. Labda tujifunze ukweli ni nini. Kwangu mimi, ukweli ni tukio linalotokea lisilokuwa na maelezo au kufikirika au kuelekezeka. Ni kwamba sio matukio yanayotokea katika maisha yetu yanatufanya tuhisi vibaya au vizuri, ila ni tafsiri yetu kuhusu hayo matukio ndiyo yanayotufanya tuhisi vibaya au vizuri. Narudia, sio matukio yanayotokea katika maisha yetu yanatufanya tuhisi vizuri au vibaya, ila ni tafsiri yetu kuhusu hayo matukio ndiyo yanayotufanya tuhisi vibaya au vizuri. Yawezekana utapata maswali mengi sana katika kichwa chako. Natambua hilo. Ukweli ni kwamba hisia zetu havitokani na matukio tunayopitia, ila hisia zetu zinatokana na kufikiria kwetu. Ili kudhihirisha hilo, sikiliza hii. Tunaweza kuhisi tunachofikiria. Hujanielewa. Narudia. Tunaweza kuhisi tunachofikiria.
Hebu tuchukue mfano mwingine. Chukulia unaichukia kazi yako na inasababisha uwe na hasira, mawazo, uchovu na hata muda mwingine kuchanganyikiwa. Sasa umepata wasaa wa kukaa na familia yako na kuweza kuangalia tamthilia. Mara ghafla ukaanza kuifikiria kazi yako na kuhakikishia kwamba ni lazima utaanza kuhisi uchovu, hasira na kuweza kuchanganyikiwa. Hii ni kweli kwamba matukio ya nje yanasababishwa na tunachohisi ndani mwetu. Labda nirudi kwenye swali kwa mtazamo huu. Watu wawili wanaweza wakawa wanafanya kazi moja na watu hao wakawa na uzoefu tofauti. Mtu wa kwanza akaichukulia kazi yake ni uzoefu wa tofauti unaomfanya aburudike, ajihisi furaha. Pia akahisi hiyo ndiyo kazi ndoto yake. Ila mfanyakazi mwingine akajihisi anahisi yupo jehanamu. Sasa utofauti kati ya hao watu wawili ni kitu kimoja tu, ni jinsi wanavyofikiria kazi yao. Ni jinsi wanavyofikiria kazi yao. Kumbe jinsi unavyofikiria kazi yako ndivyo pia inavyoibua hisia. Labda niulize, je, unafikiri itakuwaje au utaishije usipokuwa na mawazo ya kuichukia kazi yako? Rafiki, hebu tafakari ndani ya dakika moja kwamba unafikiri utakuwaje au utaishije usipokuwa na mawazo ya kuichukia kazi yako. Kwangu mimi naamini usipokuwa na mawazo ya kuichukia kazi yako, kwanza utakuwa na furaha, pili utakuwa na amani, tatu utakuwa na uhuru, na nne utajihisi mwenye haki kwenye kazi yako. Sasa haya yote yanawasilisha kuwa tunaishi maisha ya fikra na siyo ukweli wenyewe. Kumbe haya yote yanatufikisha kwamba sababu ya wanadamu kuteseka kisaikolojia ni kutokana na kufikiri kwao wenyewe. Naomba niende mbali kidogo. Mfano, mtu amekutukana. Tusi lile ni tukio hasi. Unapolisikia unapata maumivu, Unapolisikia unapata maumivu, ila tukio hilo hasi ukilipa nafasi katika ufahamu wako wa akili kulifikiria, sio siri, utaibua hisia hasi na utaanza kuteseka. Na aina hii ya utesekaji ni utesekaji wa kisaikolojia. La hasha! Kumbe kufikiri kuhusu tukio hasi ni mwanzo wa wanadamu kuteseka kisaikolojia. Je, upo tayari kuteseka rafiki? Niishie hapa kwa leo. Natumaini swali lililokuwa nalo katika episodi ya kwanza limejibiwa katika episodi hii ya pili. Swali langu kwako, je, upo tayari kuteseka? Je, upo tayari kuruhusu mfumo wako wa akili kufikiria tukio hasi? Kama sio, tukutane episodi ya 3 tuweze kutambua ni njia zipi zitaweza kukuondoa au kuachana na kufikiria tukio hasi katika ufahamu wako wa akili. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe ili uweze kupata simulizi muda wowote ule nitakapoposti. Asanteni sana marafiki. Tukutane sehemu ya 3. Bye bye.